Na ndio maana wanataka kumuua yule rais wa Burkina Faso. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Hawataki watu wajitambue. Sisi tuwe ni wafuasi tunafuata mkia. Nyinyi sio waungu. Mungu awalaani, kwa sababu hakuna jinsia ya tatu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanisikie vizuri, wanisikie vizuri sana. Hao wanaokaa katika bunge lao la Europe wakatoa azimio lao, maazimio 6. Katika maazimio 6 hata wanatufanya sisi tuje kukubali ushoga hapa. Kwa kweli mtakuwa mmezimia wakati huo wa Tanzania, tutie ushoga kwenye katiba. Laanatullahi alaihim. Baada ya kuumbwa Adam alayhi salam kwa njia ya udongo, na tena Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi, katuumba sisi kwa mikono yake. Mikono ya Mwenyezi Mungu iko vipi hatuijui, tusiingie huko. Ukiingia huko utakuja kufuru. Ukianza kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu alimkemea nani? Iblis laanatullahi alayhi. Akamwambia kwamba kwa nini hukumsujudia Adam alayhi salam ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Vitu vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu aliviambia tu kwa kalamu, kun fayakun, ya qalamu uktub, ya ashjari kuni, vitu tu anaviumba. Lakini alipokuja mwanadamu amemtukuza. Hata malaika ambao hawamuasi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma ya'murun. Malaika sifa yao kwamba wanafanya wanachoamrishwa na wala hamuasi hata siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawakuumbwa kwa mikono yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya mikono imetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeitaja kwamba amesifia na mikono, lakini mikono yake iko vipi hatuijui, hatukumuona Mwenyezi Mungu. Wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji hakumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameona nuru tu. Jibrili alipomwambia sogea, mimi hapo sisogei, nikipiga hatua nimeyayuka. Mtume aliona nuru. Kaongea vipi na Mwenyezi Mungu hatujui, hajatusifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata hadithi mimi sikuiona kwamba Mwenyezi Mungu kaongea vipi, sauti yake ikoje, hakusifi. Hata Musa alayhi salam, wakallama Allahu Musa taklima, alipomuongelesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuja Musa akaelezea Mwenyezi Mungu maneno yake yako hivi na hivi, hakuna, kwa sababu utaingia katika kufru. Sifa ya Mwenyezi Mungu nini? Hana mfananizo na mtu, hana mfananizo na viumbe vyake, amejitukuza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa nini? Waje kuniabudu. Hiyo ndiyo sababu ya kuumbwa kwetu. Tayib, sababu kwa nini umetuumba ya Rasulullah jinsia mbili? Kwa nini hukutuumba sisi jinsia moja? Kwa nini hukumwacha Adam peke yake? Lihikmatin, kwa sababu ya hekima. Kama alivyoumba wanyama tazawuju, wakithiri wanyama kwa njia ya kuoana, yani kuingiliana, maingiliano. Viumbe vyote vinakuja kwa kila aina ya tazawuj. Kwa hivyo na wanadamu, Mwenyezi Mungu pia katuwekea hii hikma ya kuja kuoana na kupewa majukumu, na haya majukumu yote ni ibada.
Tusiyakimbie haya mambo mazito kweli, mazito. Tunakuja leo, nitahakikisha leo tunaingia kwenye pointi zote, na 1 hour bado inshallah. Lakini kwanza tujujue sisi asili yetu ni nani? Makima sisi kama wanavyosema Wayahudi. Je, sisi makima tumetokana na makima? Nadharia ile theory ya Darwin anaitwa, amesema ni mwanadamu ametokana na asili ya kima, lakini mwanadamu wenyewe basi amewatenga, amewatengua, amewabagua. Ni Mwafrika tu peke yake ndio alikuwa kima. Sokwe ndio mnakusudia sokwe. Tumesomeshwa mpaka maskuli hapa hii Tanzania. Form 1 nimesoma Zanzibar, nikakataa kabisa kabisa kabisa, nikamwambia mwalimu usituletee upuuzi. Haiwezekani unakuja hapo unatusomesha sisi Waislamu, unatuambia sisi asili yetu yalikuwa misokwe. Kamwambia wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu. Alishtuka mwalimu, alikuwa ni mwanafunzi, trainer and teachers wao. Nikamwambia no, sisi sio asili yetu masokwe. Huyo Myahudi aliyesema kwamba mwanadamu na alafu akaja wakamleta mwanadamu wenyewe, sio jinati ya kwao ya Bani Israeli au ya Middle Eastern na Asia. Wameichagua jinati ya nani? Wa Afrika tu. Yani kila kitu wanaonewa wao wa Afrika. Na ukiona zile theory zao walizozifanya, ukienda museum yoyote Europe, America, Canada, kwenye swala hilo lipo mpaka hivi leo. Yaani nasikitika naangalia pale. Mimi huwa nauliza tu, kwa hivyo nilikwenda ile Drumheller ya madinosaurs, nimpeleka mtoto wangu. Unajua watoto wanapenda skuli kule, wanatuambia lazima tuwapeleke wakaangalia madinosaur. Nilizungumzieni hapa siku moja, kwambia kuna mjusi wa Tanzania pale yupo mjusi. Nikawauliza nikamwambia, ina maana wewe pia babu yako alikuwa soko? Nikamwambia ikwaje Waafrika wawe masoko wenyewe muwe binadamu? Doesn't make sense. Vipi sisi tuwe nini? Mwenyezi Mungu amekanusha. Amemuumba Adam, kutokana na Adam ndo tumetoka sote sisi wa Afrika, Waarabu, wametokea wa Asia, Paris wa Irani, makabila tofauti, lugha tofauti, rangi tofauti. Hapa anathibitisha Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas, enyi watu. Semeni aya hiyo, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumba, min dhakarin wa untha, kutokana na nini? Jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ushoga, hakusema Mwenyezi Mungu na jinsia ya ulesbian, ya usagaji. Kasema jinsia ngapi? Tuelewane. Waliokuwa na dauti kwamba wanataka kuingiza jinsia ya kati ya tatu, watuelekee wapi wameipata? Kama kwenye Bible wanionyeshe, kama katika Taurat watuonyeshe, kama katika Zaburi watuonyeshe, kama Suhufu Ibrahim wa Musa watuonyeshe. Je, Mwenyezi Mungu huko kazungumza kwamba kuna jinsia zaidi ya mbili? Oh, khuntha. Khuntha sio jinsia. Khuntha ni mushkilatul khalqiyya, ni tatizo la kimaumbile. Kuna masala mtasoma katika fiqh na hasan katika ni anaweza akazaliwa kitoto maumbile yake ya siri zikawa sehemu mbili, sehemu ya kike na ya kiume. Watu hapa tena wakaanza, ndio maana ukamba usome. Huyu anaitwa al-khuntha, al-khuntha al-mushkil. So mshakal, eh? Mshakal manake ni cocktail bwana, lugha al-mushkil, mushkil mwenye kutatiza. Utatizo wake ni nini?
Haijulikani tupu ipi na nguvu, na hili linatolekana kwamba tatizo la kimaumbile limetokea wakati wamo wanataka kuja pacha. Nilikuwa na kitabu kimoja nikiwahi kukinunua, matukio yaliyotokea ulimwenguni ya maumbile. Kuna mmoja alizaliwa mtoto miguu imetokezea kifuani yake, ina maana alikuwa na mwenzake pacha huyo, lakini kamwachia miguu kwenye kifua. Tumeelewana wewe? Kuna mwingine mwili ni mmoja lakini vichwa viwili. Mpaka mmoja akaniuliza, shehe, sasa mimi nimempenda huyu hapa huyu, sasa na mwili ni mmoja, nitamuoa vipi? Hukumu naona masala fiqh hayo. Una vichwa na yule anazungumza, akizungumza yule huyu anaweza akazungumza wakati mmoja, bongo zao tofauti, lakini matumbo yao nini? Na akienda msalani ndio hiyo hiyo. Je, utaweza kumuoa yule? Mpaka utakuwa mtihani shekhe. Anachokishuhudia huyo huyo ataona kama huyu ndo. Sasa yule atasema kwani, yani mtihani. Sasa haya ni matatizo ya kimaumbile, lakini sio jinsia, kwamba ni jinsia yake adhimu kama ilivyokuwa kiume na kike, imekuja na jinsia ya tatu. Laanatullahi alaikum, Mungu awalaani, kwa sababu hakuna jinsia ya tatu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanisikie vizuri, wanisikie vizuri sana. Hao wanokaa katika bunge lao la Europe wakatoa azimio lao, maazimio sita. Katika maazimio sita hata wanatufanya sisi tuje kukubali ushoga hapa. Kwa kweli mtakuwa mmezimia wakati huo wa Tanzania, tutie ushoga kwenye katiba. Laanatullahi alaihim. Washatufanya watumwa miaka na nenda. Hawakufanya watumwa Wajerumani hapa, hawajapiga wazee wetu viboko, na alisifika Wajerumani kuadhibu Watanganyika sana huko. Eastern Germany colony ndio hao wa Euro. Waingereza hivyo hivyo wamepishana wale, wakumaliza wale wakakuja wao na wakala na rasilimali zetu, na Wajerumani wakakimbia na mjusi. Leo wanakuja wanatuambia sisi huu koloni mambo leo huu ndio unakuja sisi. Ndio maana mwambia msome. Na ndio maana wanataka kumuua yule rais wa Burkina Faso. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo kama haya haya. Hawataki watu wajitambue. Sisi tuwe ni wafuasi tunafuata mkia. Nyinyi sio waungu, sio waungu kabisa. Waislamu mwe makini. Hivi vita vitaendelea mpaka Mwenyezi Mungu anairithi dunia yake. Kwa hivyo sasa hivi sio rahisi wao kuja kutupiga mabomu tu. Wanapiga, mbona wameshindwa hivi Marekani kwa Yemen juzi? Amesarenda sasa, ameita huwezi ukapigana na Wayemen. Hakuna nchi iliyopigana na Yemen wakamshinda Yemen. On the history. Anapigana na akida wale watu. Sasa wameingia katika vita vya ghazul fikri na maadili, vita vilivyoko ambavyo ni hatari, sio vita vya silaha bana na manyuklia. Vita vilokuweko ni hivi hapa hivi vya kupigana jinsia nyingine. Tutaendelea kuelezea hili suala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alafu akasema ya ayuhannas, anawaambia wote. Khitab ikija Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ikianza ya ayuhannas, enyi watu, Hii si peke yake ya Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu pia. Maana yake wanadamu wote na majini. Kwa majini hawajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wamwabudu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha Qur'ani na sheria ya dini, kisha waende kule wakafuata. Wanakwenda mpaka hija. Nyinyi hamuwaoni tu majini, lakini wengine wanakuja kwa shakli za binadamu. Sio kila unamuona kule ni mwanadamu bwana. Usigombane na mtu. Kuna siku moja kwenye kamera hasa, I don't know, ilikuwa 2016 au 15. Nikaangalia mpaka kwenye kamera za hizi surveillance cameras Saudi Arabia. Wakamuona bana kijini hivi Muislamu kimebeba na kitu chake kinakata katikati, alafu kimepotea kwenye ngazi. Lakini kaja kumwabudu Mungu. Na alikuwa mfupi, jini wa Kiarabu, kavaa dishdasha nzuri vina kilemba. Na majini wako kila jinsia bana. Ndiyo kaamrishwa na Mwenyezi Mungu aje kumwabudu. Yeye ni jinsia yake nyingine kabisa, hatujaambiwa tuingiliane, kaumbwa na moto yule. Sasa inapokuja kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya ayuhan nas katika Qur'ani, ukiona maana yake inatushamili sote. Kitabu ya pili, ya ayuhan nabii, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake pekee anaamrishwa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu hii sasa inatuhusu sisi pekee tu Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, hakika mmefaradhisha kwenu na Mwenyezi Mungu kufunga. Mmezisiona hizi hatua, msije mkazisahau. Khitab tatu, ya ayuhan nas kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, majini na wanadamu. Ya ayuhan nabii peke yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, majini na wanadamu. Tumeelewana? Lakini walioamini tu. Kwa hivyo katika ile aya tukirudi, anatuambia hakika nimekuumbeni nani? Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na nafsi zenu, tumekuumbieni wanaume na wanawake. Hapa tunakuja waja'alnakum, mbali ya kuwaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hatuna shoga, hakuna kitu jinsia inaitwa shoga. Hakuna kitu katika Qur'ani pale kimesema LGBTQI zift. Kuna kitu kinaitwa dhakar na untha, mwanamme na mwanamke. Kisha mwanamme na mwanamke huyu Mwenyezi Mungu kafanya nini? Waja'alnakum, kisha tukawafanya huyu mwanamme na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, mambo mawili hayo. Katika nyinyi wanaume na wanawake tuliwaumba. Kwa hivyo mwanzo aliumbwa mwanamke na mwanamume ni nani? Adam, kisha Hawa alayhi salam. Kutokana kwao ndo zikaja generation mpaka tukaja sisi. Na kutoka kule mpaka tukaja sisi, katufanya manini? Mataifa na makabila. Hii ni hikma yake Mwenyezi Mungu. Angetaka angetufanya sote walimwengu uzima wa Arabu, angetaka angetufanya wazungu, angetufanya wa Persian, lakini hii ni moja katika dalili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya moja anasema min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Moja katika uwepo wake na nguvu zake Mwenyezi Mungu ni kutofautiana ndimi zenu za kuzungumza, wa alwanikum, na rangi zenu walizoutumbia Mwenyezi Mungu. Tumeelewana?
Sisi hapa tutambua tuna maji mekundu, sijui yule Black Beauty, sijui nini, tutaitana popote hapa. Lakini akija mzungu sisi sote niggas kwake yeye. Nini? Niggas. Anatutukana sasa. Hana adabu. Utakuwa ya Rabbi, waongozi waslimu, wasiposlimu wana adhabu kali kwako wewe. Wahidi waslimu wasamehe, la sivyo wakifa katika hali walio, kwa sababu inajuzu kuwaombea waslimu. Shehe, haijuzu? Inajuzu. Alaysa Rasul sallallahu alaihi wasallam daa li Umaraini, alikuwa akiwaombea mmoja aslimu katika Umar wawili, Amr ibn Hisham na Umar ibn Khattab, si ndio? Radhiallahu anhu Umar. Sijasema Amr ibn Hisham alikuwa yeye likishakulala lilalala umehitaji kifudifudi, chali ndio kulala hivi macho juu, hiyo ndio chali. Sasa Umar ibn Khattab ndo alikuwa kilala hivi, na yule mwingine akilala kifudifudi akijifunika tumbo lake chini. Dua ilipokuja pale ikamwangukia Saidina Umar radhiallahu anhu. Kwa nini aliwaombea wale waslimu? Mmoja wapo Mtume swalla sallam alikuwa anahitaji nguvu katika dola lake pale la Kiislamu, na Saidina Umar na yule ndio walikuwa pia wana nguvu baada ya Saidina Hamza. Kwa hivyo inajuzu pia kuwaombea viongozi ambao sio Waislamu waslimu, ili wapate kututia nguvu sehemu tunazozitaka. Tumeelewana? Tuseme kuna wataalamu bana, da fulani na fulani, huyu tunamtaka, kiko katika dini yetu, huyu mzuri kweli kweli, atatusaidia sana na maarifa yake, tumpigie dua. Inajuzu. Kilichokuwa hakijuzu akiwa ameshakufa kwa mujibu wa dini ambayo anaifuata, pale haijuzu. Na hili lilikuwa katazo, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani babu yake alipokufa, alipoondoa kimlea Abu Talib, akamwambia sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini viongozi wa kinafiki na wazandiki wa Kikureshi walikuwa wamemsimamia pale, wanamwambia atamutu ala dini Muhammad ala dini Quraish, unataka kufa kwa dini ya Muhammad au utakufa kwa mila ya Quraish, yani mila ya kuabudu masanamu. Akasema amutu ala dini Quraish, akafa kafiri. Akanalia sana kwa sababu ndo alomlea na akimkinga pale, hana tena mtu wa kumkinga pale, kumpa nguvu, na ndo alikuwa akisubiri kina Abu Sufyan wakati huo hajaslimu na wenzake, akina Abu Jahal na Abu Lahab lanatullah alayhim. Abu Sufyan alislimu. Haya, tunatoa ile history ilivyo kwanza. Ilana haimwingie, inamwingia wale wengine walikuwa hawajaslimu, kina Abu Lahab. Ndio tunamlani kila siku tukisoma suratul Lahab na sura yake ikaitwa. Sasa Mtume akawa anamwombea istighfar, ashakufa lakini hajafa Muislamu. Ndio ikashuka aya, sawaan astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, sawa ukiwa utawaombea msamaha au usipowaombea, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hata wasamehe, tayari wameshakufa katika dini nyingine, hawakuslimu mwisho wake. Kwa hivyo unaweza ukamwombea dua asiyekuwa Muislamu wakati bado yu hai aslimu. Pengine una rafiki yako mnapendana sana, lakini sio Muislamu na ana maadili mazuri, unamwombea kheri na unamwita, Unajuzu kuomba dua ya Mwenyezi Mungu, nisahilishie, nimsalimishe huyu mtu. Tumeelewana hapo? Haya, kwa sababu lazima hata kama tunakuwa katika kazi na majukumu ya kiserikali, lazima tujijue tunafanya nini katika masala yanapokuja ya imani. Kidini ya Kiislamu haturuhusiwi kupiga fatha kwa asiyekuwa Muislamu, lakini tunaruhusiwa kuhudhuria katika msiba ihtiraman, kutoa heshima, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa jeneza linapita la Myahudi, alikuwa nje na masahaba ridwanullahi alayhim, akasimama, wale hawakuwa wamesimama masahaba, akaambiwa kumu, simameni. Likapita jeneza kutoa heshima mpaka, na ndio maana ukawa unakuta utaratibu, na utaratibu huu siku hizi unaona umekufa. Zanzibar, tunaanza na kule Zanzibar kule kisiwa cha Unguja hichi kimeingiliwa sana, mpaka tamaduni sasa na taratibu na akhlaki zinamparaganyika. Maiti ilikuwa ikipita na gari, gari zote zinasimama, ziwe za upande huu au za upande huu, mpaka ule msafara wa mwisho unamaliza, tena wanapita. Siku hizi wamekuwa wahuni tena, wao wenye daladala wamekuwa wahuni wakubwa sana, mpaka kuipisha gari ya maiti imekuwa mtihani. Hawasimami, hawajali, wana block njiani, wanafanya kero njiani. Mwaka jana nilikuwa namzika mtoto wa dada yangu Shekhe, tumefika Mwanakwerekwe pale, subhanallah. Ndugu zangu wengine hawajafika. Tulivyobanwa, kama nilikuwa sikupanda gari ya maiti nisingewahi kuzika. Ikabidi nikamwambia hii njia hii iache, twende huku. Wale wanakuja opposite side sasa, tukabidi tulikwande hivyo hivyo, waliokuwahi wachache sana. Sasa huu ni mtihani, hakuna heshima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha hapa tena, jeneza sio la Muislamu, tunyanyuke kutoa heshima. Nyinyi mlikuwa Waislamu hamjali, mnajali nini? Mafunzo ya dini yakitoweka, ndio haya matatizo yanatoka, maadili yanapotea, kunakuwa hakuna mtafaruku. Zanzibar sasa hivi ikifika jioni kama la asiri kwenda kuzika, inabidi ukaombe taki na inaye cha polisi. Lakini pia wahuni kikishakupita gari ya maiti wana block yale yale, hata gari nyingine haziwahi. Sasa jamani, mnazidi kuwatia huzuni mara mbili wale waliofiwa. Taib. Kwa hivyo tunakuja, Mwenyezi Mungu katuumba hapa kwa sababu ni hiyo. Jamani, baada kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi mwanamume na mwanamke, nini chengine kinafata? Akatufanya mataifa na makabila, wajalnakum shuuban wa qabaila. Sababu ya kwanza litaarafu, mpate kujuana, fulani bin fulani bin fulani anatokea ukoo fulani, kabila lake fulani, mama yake fulani bin fulani, na kuchanganyika, babake Mwarabu, mamake Makonde. Tatizo gani hilo? Kuna tatizo shekhe. Tena unaona upata ndugu wasaa wengi, kama huko Makondeni huko kuna sijui mazao gani fulani unapata kwenda kula kabisa. Ndo raha shekhe. Raha si raha? Raha. Mimi nina ndugu Tanga, mjomba wangu kaoa wake wawili wa Kitanga kule, nadhani sijui Wadigo na Msambaa. Mungu amrahamu. Sasa kuna ndugu zangu wamechanganya, wameoa watu wa Rufiji, Pemba kwetu, Unguja kwetu.
Tumefika mpaka huko mikoani wengine. Na wajomba zangu wako Mbeya. Na huyo mmoja kaoa huko. Sasa unapata tofauti. Na kazani yangu kaolewa na Muirani. Na tuna Cadbury sasa hivi ya mchanganyiko kusema. Kuna makazani na makazani wengine wameoa wa Europe. Mimi nikamwambia mwanangu usiniletee wa China. Yeye mwenyewe alikuwa hataki tangu wadogo, akiona wa China naona do hatari kwa kweli. Nikamwambia siku kuniletea wa China mimi sio baba yako tena. Mimi wa China, lakini wazungu naweza nikakuletea. Nikamwambia na hilo balaa jingine simtaki. Kwa sababu lazima ujue unapokwenda, ndo tunakwenda hapa tunataka kuzungumza. Tunamchagua nani awe mama watoto wako? Culture gani? Sio tunavamia tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema litaaraf, tupate kujuana, lakini yote haya ni mapambo na manasa kidunia. Inna akramakum indallahi atqakum, aliyembora kwenu nyie kimaadili na Mwenyezi Mungu mwenye anampenda. Atqakum ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yale aliyoamrisha na kujikanya yale aliyokataza, pamoja na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Tuje sasa hivi sasa, wengine ndio tushachagua, tushapata watoto. Lakini kwa wale ambao hawajapata watoto au hawajachagua chaguo, ninawapa tu hii sasa. Unapotaka kwenda kumchagua mshirika wako wa maisha hapa duniani, yani awe mkeo, sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje: ikhtaru liabnaikum ahsana al-ummahat. Mnapotaka kupata watoto, kaeni kweni makini sana sana wanaume, nani unaenda kumchagulia watoto wako? Wazuri wako wengi, lakini je, ni wazuri wa kimaadili au wazuri wa sura? Tusihadaike na uzuri wa kimaumbile, lakini jambo la mwanzo ambalo tunalikiwa tulikamate ni hili ambalo hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, tunkahul mar'atu li arba. Unapotaka kwenda kumchagua mwanamke, mwanamke huchaguliwa kwa mambo manne. Lijamaliha, ikatangulizwa mwanzo kwa uzuri wake ule mwanamke. Mwingine basi kamuona mtoto mashallah nini, amempenda kwa sababu ya uzuri tu, hajaangalia jingine, choice yake. Lakini je, ina manufaa na maisha yake hapa? Je, kasoma na kaswali salatul istikhara? Kwa sababu majanga hatutaki yakaja katukuta. Au lihasabiha, au kwa sababu ya sharafu ya ukoo wake. Pengine kuna maprofesa, kuna madaktari, kuna wanajeshi. Anataka awe baba mkwe awe mwanajeshi, ana malengo yake huyo, Ana nini? Malengo yake. Ashai kusikia mimi mwanangu, bana pate mtoto kidogo, babake mzito hivi. Nikamwambia mzito kivipi? Yani anabeba vyuma au? Sheikh vipi unifahamu vipi ba? Awe mzito. Lazima awe katika system. Mbona watu wanatanguliza nini? Anasa za kidunia, wanatanguliza mambo ya kidunia, manufaa ya kidunia mbele kuliko manufaa ya akhira. Ndio hilo. Kwa hivyo lihasabiha inakuja yote hiyo. Au jengine mtu anatangulia limaliha. Ni mwanamke mashallah na biashara bana, mwanamke anajua ku make money, na alafu baadaye anamtumbukia nini? Anafukuzwa kwenye nyumba.
Anaambiwa atoe. Si wanatukanana bana kwenye media huko. Mmoja kaambiwa alikuwa anasifia kumbe nyumba ya mkewe sio yake yeye. Kaambiwa toa warka sasa kama kuna jina lako. Wanakashfiana ambayo mambo hayahitaji kutolewa kashfa, ni vitu vya anasa vya dunia tu. Mwenyezi Mungu kashakujalia, mmepata, mnakaa pa kheri, huna haja ya kujisifu, unajihusudu, unajitia hasadi. Inaweza ikukaja ukapigwa macho wewe ukawa huwezi tena kuongea na mdomo wako mrefu huo. Wallahi kuna watu wengine hatari, wakikuangalia wanaweza kuangalia kwa jicho la aini alhasida, pa gari yako inapofuka. Na hili jambo tumeliona sisi wenyewe tukiwa wanafunzi pale Kuwait, na kuhadisieni hii. Nilipoenda kuwatembelea wenzangu ambao wanasoma science boarding school yao, akaniambia bana, tutoke leo tunaenda kupiga barbecue sehemu fulani na rafiki zetu wale wa Kuwait. Nikamwambia haya, lakini tulipofika hakuweza kutoka tena. Akaniambia imefeli mission. Nikamwambia kwa nini? Bwana, kuna mtu hapa bana, ima twende naye au tumkimbie. Nikasema nyinyi mnaleta balaa kinini? Anasema huyu kama mkimwendea kinyume, akisema jambo pale pale husda inapigwa. Sasa wale wakasema hakuna tena, hatutoki. Wakamdanganya. Sisi tukaswali la siri kutoka bana, akamwambia jamaa twenzetuni. Ile twende tu, katokea yule ghafla bin vu, hata tujapanda kwenye gari. Anaambia nyinyi mnanifanyia mimi mambo kinyume, inshallah hiyo hamfiki pale. Hatukufika kweli, maringi alipasuka. Nini ndo alainu haq, jicho ni kweli la uhasidi. Kwa hivyo sio kila neema zinaoneshwa, sio kila mtu anapenda akheri. Kwa hivyo wale walokaa wakajisifia katika mamidia huko, mpunguze hayo mambo. Vijana wa Kiislamu, mafunzo ya Kiislamu hayataki yafanyike hivyo. Ondosheni na hizo video zenu za kujisifusifu. Mtakuja kupigwa na hasadi, msiweze kuongea, msiweze kutembea, mtakuja kupooza, halafu mtamwambia nani sababu? Sasa mimi nakuzindueni msije, maana sio kila mmoja nakupendeeni. Mwenyezi Mungu ashakupa neema, basi huna haja kujisifu. Kama unakwenda kwa tajiri fulani, anakupa fulani, anakupa pesa, unamuuliza, unahesabu hesabu pesa nini? Wewe ukiwa umeamka na siha yako njema, afya, unapumua vizuri, unakuja msikitini unaswali, unakula ile chakula kidogo, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya mambo hayataki uhasidi. Taib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu litaarafu, tupate kujuana, inna akramakum indallahi atqakum. Halafu tunarudi kule katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ile lijamaliha ya ili kumchagua mwenza wako, nakwambia lidiniha, ambalo ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribat yadak, au kwa ajili ya dini yake. Na anasema yule mwenye dini mkimbilie ukamchagulie yule. Maana yake hapa kinachokusudiwa madini, maadili ya Kiislamu. Ni Muislamu tayari yule mtoto, lakini inachotakiwa nini? Ukiangalie maadili yake na tabia yake, kwa sababu isije kuwa kero kwako wewe. Ukimwoa mzuri hatakuwa wako peke yako. Unamuoa mzuri ukamtia mapambo mabaya mabaya, na unatoka tena na mamidia na kila mmoja, na kuna na wapambe, vifua wazi vimechomozwa juu, vimesimamishwa na nguo special za kusimamishia vifua.
Macho uchafu mtupu, media zote ndo haya ndo tunaongea. Sio wasiwasi, yatakuja. Hajamaliza mada, inakuja mpaka wiki ijayo. Tunaongea kwamba mtu hana ghira, wivu na mkewe, huyu anaitwa dayuthi. Huyu duyuthi. Duyuthi ni mwanamume yule ambaye hana wivu na mkewe, anatoka na mkewe kifua wazi, watu wanamuona kifua chake, matiti yake, wanamuona miguu yake, wengine wanavaa vinini, wengine wanavaa skin tight, wanatoka naye. Alafu yeye yuko tena anaongea na anajisifia, anatoka bila hijabu, yuko kwenye media mwenyewe. Baya zaidi, tumekaa sisi Waislamu hapa, tunakuja ndo tuko katika ile daira, ujue nani unamchagulia watoto wako. Unamuoa mwanamke, yani naweza kusema kashachoka kuolewa. Sijasema kuolewa dhambi, lakini kuna wale ambao wao kazi yao ni onjwa onjwa. Tuelewane uzuri, hii ni hakika. Kuna wale onjwa onjwa na onja onja. Mmenifahamu hapo? Kwa Kiarabu ya fiqh kuna wale wanaume wanaitwa mizwaji, yeye wanamwangalia tu pale, ni kwa yao kuweka kiki za ndoa na talaka, alafu wanaposti kwenye mitandao. Haya ni maadili machafu na maadili mabaya, wanafundisha generation, halafu wanaifanya kwamba ndoa ni mtihani. Lazima tuangalie fikra ambayo inaleta katika masala kama yale na maamuzi, kwamba mwisho wanaona mambo yenyewe, mambo ya ndoa haya watu wenyewe magumu nini. Sio magumu, bali watu wanayafanya magumu kutokana na yale maadili mabovu. Kwa hivyo tumeambiwa fadhfar bidhati dini taribat yada. Ukimchagua yule mwanamke ambaye ana maadili, utaweka mikono yako chini kwenye michanga, maanake utakuwa mwenye kinaa, hutokuwa na wasiwasi. Kwa nini haya yote tunayaleta mwanzo? Kwa sababu kuna matatizo yanakuja baada ya kumchagua mwenza. Lazima tuhakikishe kwamba yule mwanamke ndani ya nyumba anakuwa mtiifu, asiwe mwenye kero. Unapopata kizazi sasa, Mwenyezi Mungu akakuruzuku, ukiombee dua. Kama mke atakuwa mwenye maadili mazuri, mtoto atalelewa vizuri. Kama mke hana maadili mazuri na mwenye kukuasi na mwenye kukupanda kichwa, watoto hatatolewa katika hali nzuri, mtasukumana. Nasemaje bibi? Mtakuwa mnafanya nini? Mnasukumana. Mwenyezi Mungu kawajalia watoto. Moja katika matatizo ambayo yanapatikana ambao watu hawazingatii, na haya mimi naweza kusema sisi wenyewe hapa sasa hivi tumekuwa na changamoto hiyo katika watoto zetu tangu wanaanza kukua dogo. Hizi simu sisi wazee wengine hatujui kuzitumia, tuseme ukweli, lakini tunatakiwa angalau japo kidogo tujue maana hii internet, hizi simu na matumizi yake na vitu vipya vinavyokuja. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza kuwapa watoto wadogo kuangalia YouTube na watilia vinyimbo kwa sababu wanyamaze asilie. Mama unafanya kazi pale, unapika, umemwachia mtoto, umemfungulia YouTube, akichoka nayo kabinya, unakwenda katika mambo mengine.
Anakwenda kwenye mambo wao, wakiona mambo yoyote yale ambayo yalikuwa si mandhari nzuri nzuri, ataangalia tu, hajui nini, ata kliki tu, mtoto anakwenda kupotea taratibu. Mmoja katika yaliyotokea, mtoto alikuwa akiwachiwa simu, hii YouTube. Mzee kwa sababu hajui, kwa sababu mimi mwanangu nilikuwa simwachii simu yangu hata siku moja. Tena nilimwambia uikome hiyo, kwa sababu najua baadaye wanafundishwa skuli, wanakuwa wanajua maalumati kuliko wewe, wanakublokia mpaka simu yako hiyo, wanabloki, wanaenda wanadelete walioangalia. Sasa kitu gani kimefanywa? Ikifika ile age ambayo unatakiwa mpe simu kwa sababu ya kutumia mambo ya skuli, unailoki hii simu kwa simu yako wewe. Yeye ana simu yake, unaweka program ambayo unaweka kule, unailock na una set time ya kwamba hapo hawezi kuifungua. Kwa hiyo sasa, kwa hivi na mimi ninashauri kwamba misikiti yote ianze kuleta wataalamu wa IT wa Kiislamu, hata sio kwa Muislamu, waje wafundishe namna gani ya kufanya parental controlling, parent controlling, na namna ya mzazi kuzitahakami hizi simu za watoto ambao mpaka bado hawajafika age 18 kote. Na kama watoto ambao mnawapa simu au iPad, mzikontroli na muweke YouTube ya kids ambayo haina mambo machafu. Jambo ambalo nawakataza wazee kuanzia sasa hivi. Na kama leo unamkuta kwamba mwanao umemwachia simu, kamnyang'anye, mwite mtu akuunganishie, akufanyie parenting controlling katika simu yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu imekuja ile app ya Thread, inaitwa Thread. Huyu Elon Musk huyu kaanzisha ile hii mtandao ule wa ilikuwa inaitwa Twitter, umeitwa X. Yake huna jina jingine mpaka ukachague X. Yaani wanajaribu kuleta case katika yale mambo machafu. Mtu iwe ile zamani mtu kitamka ukisikia X, we huna adabu, unatamka mambo machafu, si ndio? Ile herufi X ile ilikuwa sio rahisi kuitamka hivi hivi. Sasa hivi imekuwa nini? Ishakufa masikioni. Hivi ndio vita vya fikra na mawazo vinavyoletwa vya kupiga vita maadili yetu. Wanachagua mpaka mitandao na app za kuweka herufi ambazo hata ukisikia tena wazee, mtoto kasema X itakuwa ile ya Elon Musk, kumbe wao wana maana zao. Ile mtandao ile wa app sasa hivi wanaweka utupu free kabisa. Na hiyo thread inaitwa THREAD, mpya hii imeanza sijui mwaka jana au mwaka juzi. Shekhe, wallahi usije ukaifungua hii, inaambatana na Facebook. Ukifungua thread uchafu mtufu wanavyojiuza, wanawake wote hawajikavi, bali mpaka zile picha na video za ngono. Sasa leo angalia mwanao ana simu, anaangalia nini? Umemkontroli, umeangalia, unapekua, umekaa naye, umeangalia nini anafanya. Kwanza kama umemkuta mtoto wako yoyote wa kike au wa kiume, kamtoe kwenye hizo app zote. Hakikisha unamtoa. App ya Facebook mtoe, Instagram mtoe, nini nyingine, Telegram inahusiana Mungu na manews na nini, lakini pia nao wahune. Na hiyo thread, Allahu Akbar, asanta tikotiko mimi naita TikTok.
China huyo TikTok. Halafu hizi pia zina ujasusi ndani yake, wanajua kila kitu chako, wanamset mind yule mtoto. Kwa hivyo akifungua sehemu moja kitu kimoja kimetoka uchafu, atakuwa anamletea machafu mazuri mazuri tu. Wallahi kama hamtofanya hivyo mtaharibu generation, mtaharibu generation. Kwa hivyo jambo la mwanzo, ili tuwalee watoto wetu vizuri, lazima tumwelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Tuchunge simu tuliowapa watoto zetu. Mimi zaidi nataka shekhe, sasa hivi hata huwezi kusema upande wa wanaume bora, maana yake ukienda ukimwachia mtoto wa kiume anatoka shoga, na wakisha kumgonga mtoto tabu sana kumrejesha katika maumbile ya kawaida. Maana mwanamke umbile lake hata akiwa yeye anafanywa, tumelewana, lakini bado anabaki kwamba ni mwanamke, hata anaweza kapua mume akazaa, lakini ile produce tunaitaka kutoka kwa mwanamume iko wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka adhabu kali sana, kwa sababu atatuna rijala shahwatan min duni nisa. Nyinyi vipi nyinyi watu wa kaumu Luti, mwaendea wanaume wenzenu kimatamanio, mnaacha wanawake wake zenu? Kisa kikubwa sana hichi, lazima siku moja kije kuzungumzwa na athari zake. Yaani hiyo siku hiyo tuingie katika kaumu Luti tu, watu wakijue kile na ile na adhabu zake na adhabu zilizokuja baada yake ya Pompeo. Mmemsikia mji wa Pompeo wenyewe ulioangamizwa kule Italy. Na mnende mkafanye ni research leo. Pompeo, huu mji umeangamizwa kwa volkano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mji wa kaumu, yani kuliko kaumu hiyo ya Nabii Luti, ulikuwa uchafu kuliko wa kaumu Luti. Yaani leo yanafanyika haya mambo machafu kuliko wakati wa kaumu Luti. Wanaume wakati ule wanafanya haya mambo machafu, hawajabadilisha mili. Leo wanapiga mashindano kujifananiza na wanawake. Hii mkisikia LGBTQ nini maana yake? Ha? Nani anaweza kusema? L inarifa kwa maana lesbian, yani mwanamke anomwendea mwanamke mwenzake, hiyo ndo L kwa kizungu lesbian. Kwa hivyo hiyo ndo mkutano wao. G maanake ni gay, tumeelewana? Alafu B wanaita bisexual, kwa Swahili huku wanaita mchicha mwiba. Lazima usijue hizi istilahi. Mchicha mwiba maanake anafanya anafanywa, huyu ndo anaitwa bisexual. Alafu T, transgender. Nini transgender? Transgender ni maanake amebadilisha maumbile yake, ameyafananiza kamili kama mwana shekhe. Ndio maana nyinyi tulikuwa mkiwafanya biashara hapa mkenda Thailand. Ngoja nikupeni mkasa mmoja ulimtokea mmoja. Sitaki kusema mtu kama wa visiwani au bara, niacheni hivi hivi, lakini hilo swala limetokea kwa sababu kuna jamaa yangu mmoja walienda nao, walimkuta ilo soli lilowakutia hapo hapo mbele yao, ndio walikuja kutuhadisia. Huyu jamaa na ushamba wake wa mara ya kwanza. Ndio haya matatizo tunapotoka hata tukwenda kufanya miji mingine kwenye, tujichunge na maadili yetu. Pakawa na disco pale Thailand.
Sasa wamesimama hivi kazubaa, wanakuja wanawake, kumbe si hata wanawake. Wewe utaona kama ni wanawake tu wanakuwa kujiuza, kumbe si wanawake, ni madume. Yule kazubaa amekaa mpaka wamemvua sehemu yake ya siri. Yule jamaa kazubaa kaona raha yeye, mpaka wakamkidhia haja yake, akaambiwa toa 300. Aliruka Mtume Muhammad. Jamaa akamwambia sasa namtaja mtume wa kazi gani hapo, kishafanya uhuni. Akawa nakataa sasa kulipa hizo pesa, wakaja mabouncer wakamtoa pale pale $300 kwa uchafu tu. $300. Hakufanya kitendo, basi ile wamesema amemramba $300 Sheikh. Sasa wewe unakwenda nchi za watu, unaenda na wenzako wenyeji, huwa ulizi, unaenda kufanya kwenye madisko. Wewe umeenda kwenye madisko au umeenda biashara? Tafute katika misikiti ipo kule Thailand, kakae kule utapata masuhbatu saliha. Imam Shafi rahimahullah alisema katika kusafiri kuna faida ngapi? 5. Tafriju hammin, kwanza kutoa mawazo na msongo wa matatizo na stress. Wa maarifatul autani, kujua miji. Wa suhbatil akhyari, na kupata marafiki. Sasa wewe unakwenda kwenye casino, unakwenda kwenye kule, umepata rafiki yule ndo kakutia ushamba na umepata uchafu na dhambi. Ile sio suhbatul akhyari. Suhbatul akhyari ungeenda katika sehemu ya misikiti ipo. Mbona watu wakienda China kule Guangzhou kule, kuna sehemu nyingi sana tu wanakwenda. Hata ile kaburi la sahaba sio kule Saad ibn Waqqas. Ukienda Beijing wapi, zipo sehemu za Kiislamu, ukikaa watu wanakupokea Waislamu wa kule wa Kichina wapi. Ukienda Berlin kama mfano Ujerumani. Ujerumani wako wengi wenye asili za Kituruki na wengi wako Berlin pale. Restaurant za Kiislamu ziko tele, misikiti iko tele tu. Wewe ukisha kuingia msikitini tu, mtu akikuja mpya mashallah, unakuwa welcome. Unapata kujenga urafiki na watu, mnabadilishana pia namba. Unamwambia mimi kuja kibiashara hivi na pengine akakujulisha sehemu nzuri zaidi. Lakini unaenda sehemu ya uchafu, manake ni? Na hayo ndio yalikuwa kitokea hapa hapa hapa. Kama nyinyi watu wazima mnakumbuka kuna maswala. Mimi na wadogo nimekuja mara ya kwanza hapa Tanzania, mimi bara ndo naingia 1994 ndo mara ya kwanza, kabla sijaanza Kuwait. 1986 tumekuja kumzika bibi yetu hapa Sutu. Wale ndugu zetu wanaoishi hapa, mmoja akaniambia twende tukapige roving, tukapita sehemu we, tukaitwa tukala mbio. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Magot. Ehe. Sasa tulikuwa tunapita njiani hivi ndio kutafuta vyakula, yule kaambia nani, njoni vitoto vyetu vitoto ala. Nikamwambia tuje kufanya nini sisi? Time hiyo tuko wadogo. Tunaitwa wadogo wadogo, lakini tunaitwa twende tukafanya uchafu. Tena unapewa na bei ya kifua ya nini ya kila kitu hapa hapa Magot. Na haya ndio yanofanyika kule. Sasa watoto zetu siku hizi hawaendi kule, wanayo kwenye simu zao, na sisi wazee hatuyakagui. Leo mfano kama leo Ijumaa, kuna watu ambao wana watoto wakubwa humo. Wako wapi watoto wenu? Atakwambia katoka na ndugu zangu, nimekwenda kule na wapi na wapi. Umewakagua au marafiki zako? Umewakagua kweli? Aha, sasa nakupeni mfano ili mpate mwende mkakague watoto zenu. Ni kwa sababu ya kutolea watoto, kwa sababu kwanza wao wenyewe hawakuwa katika maadili, ni watu wa kurukaruka. Nafahamu maana kurukaruka. Baba yani mume na mke, kazi yao katika kustarehe starehe tu na kupiga sharbati. Wewe unatarajia mtoto atakuwa vipi?
At the end kawa mkubwa, kumbe mtoto kule kashafanya ufurafiki, ana boyfriend, mtoto wa kiume huyo. Sasa siku hiyo kaamua aende sasa ile kuclear nafsi yake kwa wazee. Kaenda kakaribishwa, kamleta na nini mzungu pori, kamweka pale, anaambia mom and dad, this is my boyfriend. Mama kaenda chini down. Tunamlaumu nani hapo? Tunajilaumu sisi wenyewe, kwa sababu hatuchunguzi watoto zetu wanafuatana na nani, na watoto zetu wa kike wanafuatana na nani. Ile mimi nilifuatilia sana zile katika chati mpaka nikamuuliza mmoja katika wataalamu wa chati, nikamwambia ile BFF angalieni sana bwana watoto zenu wa kike. Ukija ukaiona katika chati anamwandikia shoga yake BFF, mnajua maana yake? Kuna nani anajua hapa? Nyote hamjui, hata mzee mmoja. Shekhe, sio dhambi na sio aibu kuingia katika mitandao kujua nini kinafanyika ili kuzuia watoto. So mpaka shekhe aje hapa akwambieni. BFF maana yake best friend forever lesbian. Maana yake wanafanya vitendo vya lesbian hao. Nasema tena wasikie na wazee waliokuwa hawafahamu. Ukimwona mtoto wako wa kike anaandikiwa best BFF na kilove icon, ki icon vile vidubwana vile, mnaona vya kuchekesha vingine vya mapenzi vile vya kopa, kapigwa BFF alafu naye anajibu, huna mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike tayari ni mke kwa mwenzake. Nachunguza huyu mtoto yuko wapi? Kama yuko shule ndo hatari huko, kama yuko boarding school ndo hatari. What the hell? Mtoto akishatoa mimba alafu anaenda kufanya abortion, sheikh hata akifanya mara moja, baadaye uzazi unakuwa tabu kwake yeye. Hata akija kaolewa, kila kipewa ujauzito utakuta anatoka tu, kwa sababu amejiharibia mwenyewe maisha yake. Wazee maskini wanajitahidi, wanakwenda wana jasho lao ili akusomeshe we mtoto, lakini mimi kitu kimoja lazima ni walaumu wazee wa Kiislamu. Wewe kabla hujamchukua yule mtoto ukampeleka kule boarding school, je, ulikaa kitako, ulikuwa unamfunza madrasa? Je, ulimshibisha masomo ya dini? Wazee wengine hakuna hata siku moja aliyempeleka mtoto wake madrasa akasomeshwa, lakini kaona ni muhimu zaidi masomo ya kidunia. Kwa hivyo Waislamu, na kama nakamilisha hapa ili pate tupate adhana na kuswali, lakini Mwenyezi Mungu atuhidi na tufikishe salama. Haya masala ya majukumu bado tunahitaji kuzindua nafsi zetu, na inshallah tutakamilishia wiki ijao. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie katika siha njema. Allahumma faqihna fi din wa allimna at-ta'wil wa tafasir warzuqna ittiba'ata sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihfazna wahfaz abna'ana wa banatina. Allahumma ihfazna min kulli makruhin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin wa min ibadika al-mutatahhirin. Ewe Mola, tunakuomba kwa nguvu zako zote tuondoshee shari ambayo tunataka kuletewa hapa Tanzania ya ushoga na usagaji. Hao bunge la kishetani lililokusanyika kule Ulaya, Mwenyezi Mungu shari zao ziangamizie huko huko, zisivuke mipaka ya nchi mpaka huku kwetu. Ewe Mwenyezi Mungu, wahifadhi watoto wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa hisani yako na karami yako, wahifadhi watoto kwa kila machafu. Kila watakapoliona chafu, basi Mwenyezi Mungu walifanye walikirihishe kwenye nafsi zao, walifanye walichukie kabisa, na wawachukie wale wanaoletea maovu, na wawachukie wale wanaopendezeshea maovu.
Ya Allah, ya Allah, kadhalika wahifadhi wake zetu, wajilie wake zetu wawe na majukumu ya kulea watoto zetu. Wafanye wake zetu wawe wasikivu, wafanye wake zetu wawalee watoto tunapokuwa hatupo majumbani, basi wawalee kwa uzuri insha Allah, na wape nguvu katika kufanya ibada. Allahumma shfina washf mardana wa mardha almuslimin warhamna warham mautana wa mauta almuslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.